Mnavyomwona Instagram, Harmonize analia yuko single na anasema mapenzi sio kwa ajili yake. Basi eti sio na Kajala naye analialia eti yuko single, mapenzi sio kwa ajili yake. Unafahamu kwamba Kajala ana date sasa hivi na Msenegali. Kuna mtu atabisha. Anyways, wewe fanye hivi, jaza bando tu, alafu yote unayotaka kufahamu niko nayo mimi. So nitakusanua hapa hapa kwenye Sanuka na King B. Mimi ndo yule mmoja na wa pekee, the one and only, the best of the best presenter in Bongo Tanzania. So make sure kwamba unalifahamu hili. Tunafahamu Harmonize aliachana na Kajala mara kadhaa tu hapo nyuma kabla ya kuvishana pete, na sababu zao kuachana zilikuwa ni nyingi sana, lakini kubwa kwenye sababu zote hizo hizi aliwahi kumkosea Kajala. Basi baada ya kukosea akaanza kuomba msamaha, akanunua range mbili, akasema nitakupa wewe mama watoto, nitakupa Kajala 1 na nyingine tutaipa Kajala 2, alafu zote utazimiliki wewe. Ha? Kajala si akarudi kwa Harmonize, mapenzi yakaendelea. Harmonize akasema nitakuvisha pete nikufanye mke wangu wa ndoa kabisa. Pete ikavishwa. Bana bana. Kajala pia akaamua kuchomoa betri na yeye. Kila mtu akaamua kumove on na maisha yake. Kumbuka walishachorana mpaka tattoo eti. Kuna mmoja alichora R, Rajab, mwingine akachora K kwamba ni Kajala. Sasa maisha yameenda yameenda. Harmonize akaonekana namna gani ambavyo usingo unamtesa, huku akaimba mpaka ngoma siku ya wapenda nao Valentine, wengine mnapendana, yeye eti anakuambia yuko single na
I'm single. If you're single, let me see your hands up. Sexy lady out there, if you're single, let me see your hands up. See, it's so hard to see. Bye bye. Say bye bye. 'Cause my dream was to love you till I die. Till I die. And I know I'm gonna miss you so bad. So bad. Especially when I'm too sober. I'm too sober. It's okay, mama. I'm gonna be okay, mama. Such a shame, mama. You thought it was games, mama. Everybody sing, oh, baby, this love, it's not for me. Baby, this love, this love.
yuko single tena. Kulilia mapenzi haikutosha. Tikasema mimi nitamtafuta upande wa pili, kwani Kajala na yeye analilia mapenzi hivyo hivyo. Ha? Bwana bwana, Juma Lokole amefichua haya kwamba Kajala bana yuko na mwanamume ambaye ni Msenegali na ni anahudumia kweli, kwa sababu sasa hivi Kajala anaitwa boss na Juma ndo anamuita boss. Yaani Juma bwana, jana alikuwa kwenye dina fulani ya kibabe sana akiwa na Paula pamoja na Kajala ambaye ni mama yake Paula, lakini pia alikuwepo Zamaradi. Sasa issue ni kwamba jana wakati wanakula pale stories zinapigwa mbili tatu, unajua stories hapa na pale, kwa sababu Juma amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 3 na birthday yake kama unaona tulimposti pia hapo. Basi siku ya birthday ya Juma dina yake ikawa kibabe sana kama hivyo, lakini nilikuwa nikichungulia kwamba stories za mezani zile zinakuwaje, na zile stories za mezani ndo zinakuwa story kubwa kweli kweli. Katika 2 na 3, 3 na 4, Paula alikuwa ni mtu ambaye anaonekana kama hajala sana, yani amekiacha chakula kingi sana mezani. Kaulizwa, vipi, mbona umeacha chakula mezani? Paula anakuambia bana, sikia, hichi chakula kina mila, sio umenielewa. Wakamcheka kwamba unazingua. Wakati huo huo pia Juma Lokole akadodosa kidogo kwa Kajala kwamba Kajala, vipi hapo? Bosi. Bosi kawaje? Akasema mama wa Msenegali. Kwa hiyo usichokijua ni kwamba sasa hivi Kajala ana date na Msenegali. Baada ya kutoka kwa Harmonize ameenda kwa Msenegali. Yukoje, anafanya nini mimi sijui. Sasa kama jamani Msenegali, sijui unanielewa vizuri. Kama jamani Msenegali, ina maana jamaa yuko na pesa za kutosha. Kama katoka Senegal kaja Bongo, basi kitu anachokifanya hapa Bongo huenda ikawa ni biashara au ni jamaa fulani ambaye yupo kwenye nyadhifa fulani kubwa kubwa, kwa sababu zifuatazo. Hivi wewe Wanakujua huko Senegali? Hawakujui. Ili wakujue Senegali kutoka hapa Tanzania wakujue Senegali, lazima uwe ni mtu ambaye aidha ni maarufu, uwe na hela, uwe una shughuli fulani unafanya ambayo inakutambulisha kwa watu wengi sana. Na ndicho ambacho jamaa atakuwa anakifanya. Na tunafahamu bila range, Kajala 1 Kajala 2 mchukui Kajala. So huyu jamaa ametoa nini? Nyumba au ni nini? Hichi ndicho ambacho huwa kinanikera kwenye maisha ya mahusiano. Hichi tu, unaachana na mpenzi wako, alafu wewe unalalamika uko single, alafu yeye anaenjoy. Umeelewa? Alafu anaonyesha kwamba yeye ka move on, alafu yeye hana muda na wewe, alafu yeye ashakusahau. Pete ya Harmonize alinunulia Dubai. Mapenzi haya, huku I'm single, huku mwenzake
Kula.
Chakula chao kina Amira.
Una adabu wewe. My genius, my sister, my one and only, my heartbeat. Tajiri, tajiri, tajiri,
Mke wa Msenegali.
mke wa Msenegali. Tajiri, tajiri, tajiri,
Mke wa Msenegali.
mke wa Msenegali. Tajiri, tajiri, tajiri,
Mke wa Msenegali.
mke wa Msenegali.
anaenjoy. Anyways, happy birthday once again Juma Lokole, Juma mwenye lokole zake. Imekuwa poa sana, nimeona namna ambavyo Kajala, Paula, Zamaradi, nimeona watu wengi kupitia Instagram wameweza kukutumia mitonyo kibao wakikutakia heri ya siku ya kuzaliwa, na imekuwa ni siku kubwa kwa sababu wewe pia umeamua kutumia nafasi hiyo hiyo pia kuonyesha Watanzania kwamba pesa hizo utazijengea msikiti. Haikuwa tu kwamba ungaliweza kunyamaza nazo kwa sababu ni za kwako, lakini umekumbuka kwamba huu tuko mfungo wa Ramadhani. Ni mfungo ambao pia tunafahamu kwa ndugu zetu Waislamu lazima upewe heshima yake. Kuna namna tunatakiwa kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, inabidi tuwe na funga, tumkumbuke Mungu, lakini pia tusisahau sala, kwa sababu ndio kitu cha msingi kwenye kipindi cha mfungo wa Ramadhani. Mimi naitwa King B, the one and only, the best of the best presented in Bongo Tanzania, lakini nawatakia Waislamu wote funga njema.